Haitaisha mpaka iishe. Na kwa jinsi nimezunguka nchi hii naiona hii nchi imeenda, hii imeenda, hii imeenda, hii. Kuna mtu anabisha hapo? Wangapi anasema hii imeenda, hii imeenda, hii imeenda, hii imeenda, hii imeenda, hii imeenda hii. Sasa hapa ni mimi tu, hajaja mpakwa mafuta mwenyewe ambaye amechaguliwa na Mungu akapigwa risasi 36 na Mungu kwa jinsi alivyoipenda nchi hii akasema, wewe na kuondoa kwenye umauti, uje ukatoe watu wangu kwenye umaskini. Nchi pekee niliyoiwekea Tanzanite kwenye dunia nzima, nchi pekee ambayo nimeipa, nchi ambayo ina makaa ya mawe, ina nickel na cobalt zinazotumika kutengeneza betri za simu na injini za ndege, nchi ambayo ina almasi, nchi ya ziwa kubwa kuliko yote Afrika, la pili duniani, nchi yenye ziwa lenye kina kirefu kuliko yote Afrika, la pili duniani, nchi ambayo ina mlima mrefu kuliko yote Afrika, wa pili duniani, nchi ambayo ina kila kitu unachokijua, mbuga kubwa za wanyama kuliko zote. Hii ni nchi teule na Mungu ametuteulia Tundu Lissu, yeye aliyepigwa risasi akasimama, aje atupeleke kwenye nchi ya asali na maziwa. Kwa hiyo ndugu zangu, hii nchi itaondoka. Huu ni mkutano wa kawaida, sio wa kampeni. Mmeacha shughuli zenu, mmekuja hapa. Maana yake mnaunga mkono tunachokisema. Hatuna ruzuku, kote tunakoenda tunachangiwa. Hatujatuma gari, wangekuwa wanakuja hapa. Ndio maana nilimwambia yule kijana wa shule kwamba kupambana na Chadema tutakupasua kifua. Ukija hapo unasomba watu si kutoka Mlele, si wapi, si Tabora. Sisi ni kipenga tu kwamba Heche yuko hapa, uwanja ndio huu hapa, ndio huu hapa, ndio huu hapa. Wanaweza kweli? Kwa hiyo ndugu zangu, namalizia kwenu polisi. Sisi hatuwachukii. Tunaelewana vizuri? Tunawapenda. We love you. We love you. Jana nimesema nchi hii polisi wasingekuwepo, au duniani polisi wasipokuwepo, na ndio maana St. Augustine aliondoa kitu kinaitwa free will, tungeumizana sana. Mwenye nguvu angekukuta una mke mzuri, kwa lugha ya kisasa vijana mnasema demu, angekunyang'anya kwa sababu anakuzidi nguvu. Uongo kweli? Akikukuta una iPhone na yeye hana, angekunyang'anya. Kwa hiyo polisi wapo kulinda law and order. Law and order. Sema law and order. Sasa tunawapenda. Tunawapenda. Nchi nyingine na dunia nyingine watu wanaitwa men in uniform. Wakiingia hata kwenye gari siti imebaki moja, unasimama unawapisha kwa heshima walionayo. Lakini kwenye nchi yetu hao watu pamoja na kulipwa vibaya, unawezaje kijana mdogo unaagizwa kuua mtu na unaua? Dhambi yote ya damu ya mtu innocent inabaki kwako na kizazi chako, na wote mlioua watu mlaaniwe na vizazi vyenu vyote vilaaniwe. Tunahitaji, kwa sababu na nyie mmepigika, tuwe kitu kimoja. Ukiagizwa kufanya kitu kinyume cha sheria, piga saruti. Afande, nakushukuru, lakini sheria hainiambii hivyo, sitatekeleza. Full stop. Wana uwezo wa kukufukuza kazi, lakini sisi tutaingia, tutabadilisha hali hiyo. Tunataka watu wanaojiamini, na nitaeleza kwa kina kuhusu katiba inavyowashika miguu. Sasa hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, nimemsikia huyu bwana anaitwa Patrobas Katambi, waziri wa hawa mapolisi. Waziri wenyewe wa Patrobas anajua yule aliyemteua hakuchaguliwa. Kwa hiyo ni uwaziri ambao hata wenyewe ni waziri dhalimu, hauna haramu, hauna ridhaa ya wananchi. Uongo kweli? Kwa sababu katiba yetu ibara ya 8 inasema hivi, Msingi wa mamlaka na madaraka yote kwenye nchi hii yatatoka kwa wananchi. Kwa hiyo bwana Patrobas, hakuna aliye kuchagua kwanza pale Shinyanga, haujapigiwa kura. Huyu mama aliyekuteua hana sifa za kuwa rais kwa sababu hajachaguliwa. Kwa hiyo uwaziri wako ni haramu. Mmefanya kuu, mmefanya mapinduzi, mapinduzi ya ridhaa ya wananchi, mkajiweka madarakani kwa mauaji ya maelfu ya watu. Na ndio maana kuna kesi itafunguliwa ICC na waliohusika wataenda. Sasa nimemsikia anaongea kuhusu mimi. Juzi juzi nikiwa Shinyanga, nikiwa nini Mbeya, nilisema hivi, mnisikilize. Bwana Patrobas Katambi alitoa agizo kwamba ametoa shilingi milioni 100, eti ana milioni 100 kwa watu ambao watakuwa na taarifa za watu wahalifu wampelekee yeye, atawapa pesa. Sasa mimi nikajaribu kufikiria labda ni watu wako sane, yani ni watu wana akili timamu, uwarekebishe wajirudi. Nikamwambia hivi, Bwana Patrobas Katambi, sheria ya nchi hii imeweka vyombo vya kiuchunguzi ambavyo vimesomea. Hawa polisi wako trained, pamoja na mambo ya kijinga wanayoyafanya, lakini wanaenda chuoni, wanafundishwa uhalifu ni nini, mtu akitaka kufanya uhalifu ni vipi, na namna ya kumchukulia hatua. Msione hawafuati sheria, wanakiuka tu sheria, lakini wako trained au wako supposed to be trained. Kama hawako trained, wanatakiwa wawe trained, namna ya kufuata sheria, namna ya kufuata utaratibu. Vile vile tuna chombo kinaitwa idara ya ulinzi, idara ya usalama wa taifa, the Tanzania Intelligence Services, ambacho ni chombo cha Watanzania ambacho kimeanzishwa kwa mujibu wa sheria kufanya uchunguzi wa matukio kama hayo na kubaini viashiria vya uhalifu na washirikiane na vyombo vingine kucapture. Sasa nikamwambia Bwana Patrobas, kwanza unapotaka raia wafanye hiyo kazi ambao hawako trained, unathibitisha kwamba kuna uozo wa kutisha ndani ya jeshi la polisi. Moja. Kwa hiyo limeshindwa kazi yake ya kufanya uchunguzi. Mbili, unathibitisha kwamba kuna uwezo wa kutosha kwenye idara ya ulinzi na usalama wa nchi hii, idara ya usalama wa taifa. Kwa hiyo unathibitisha mbele ya umma. Kwa hiyo please, acha ya maneno ya kijinga. Jana akanijibu akasema, na nitasema machache, kwamba mimi sina kazi ya kufanya kwa hiyo nina uchu wa madaraka, nataka natumia fujo kutaka madaraka ya nchi hii, sijui vyombo vitanishughulikia, sijui nini. Akaongea vitu vingi sana. Sasa Patrobas Katambi mimi namfahamu na amesema tena ananijua. Patrobas ni mdogo wangu, mdogo wangu mbali tu. Mimi nimekuwa mwenyekiti wa vijana, yeye hajafikiria hata siasa wa chama hiki. Mimi ndio niliyetoka, yeye akafata kwangu. Nimekuwa diwani wakati Tarime mjini kwenye by election, wakati huo hajawahi kufikiria kugombea. Nimekuwa mbunge. Kama kuna mtu amemuinspire Patrobas ni mimi. Nikiwa mbunge alikuwa ananiiga mimi. Nina message hata kwenye simu kwamba kaka yangu, nimekuwa mbunge, yeye hajawahi kuwa mbunge. Ubunge alionao moja wa kwanza ule alipewa na Magufuli, alikuwa wa mwisho kwenye kura za maoni za CCM. Magufuli akamteua, akampa ubunge, hakuchaguliwa na wananchi. Mimi nimechaguliwa as an opposition MP, mbunge wa upinzani. Na mimi sikuwa mbunge fara, uongo kweli? Nilikuwa mashine napiga winga ya kulia. Uongo kweli? Mashine kweli. Nikisimama speaker lazima aweke chini kalamu asikilize mashine nataka kusema nini. Kwa Patrobas anasema mimi na uchu wa madaraka. Kwanza ni matusi. Mimi nashukuru kwamba kwanza wanatusikiliza. Ni matusi CCM kuwa wanasema sisi tuna uchu wa madaraka. Hii nchi ni ya kidemokrasia.
Sio ya mama zao, ni ya kwetu sote. Kila mtu miongoni mwenu ana haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Kama unahitaji, katiba inakuruhusu. Kwa hiyo wao ndio hawana uchu, sio? Sisi tukitaka madaraka ya nchi hii tubadilishe, tuwaambie sera mtuunge mkono, huo ni uchu. Kuna nani nimechukua viboko kumchapa kumleta hapa? Bwana OCD, kuna mtu ameletwa kwa viboko hapa? Fujo inayofanya ni ipi? Mimi nimetangaza mkutano, wamekuja wenyewe. Uongo kweli? Sasa hiyo fujo ambayo bosi wenu anasema nafanya ni ipi? Kusema ukweli ndio fujo. Sasa kama kusema ukweli ni fujo, nitasema pasukeni, fanyeni mnachotaka. Huyo anayesema mimi na uchu wa madaraka, Patrobas anasema mimi na uchu wa madaraka, yeye alikuwa mwenyekiti wa vijana wa Chadema, akajiuzuru, akaenda CCM kutafuta madaraka. Alafu yeye anasema mimi na uchu, eti yeye hana. Mjinga sio mjinga? Hilo la kwanza. La pili, anayesema hana uchu wa madaraka, tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka jana kulikuwa na mkutano mkuu wa CCM pale Dodoma. Mkutano mkuu wa CCM ulikuwa na ajenda nne. Ajenda ngapi? Moja, kumchagua makamu mwenyekiti ambaye ni Wasira. Yule mzee ukimweka hata kwenye spika humo ndani na kelele zote hizo anasinzia humo kwenye spika. Eti ndio wanataka wanishindanishe naye. Anaweza kweli? Kwa mkutano mkuu wa CCM, moja, ulikuwa ni kumchagua makamu mwenyekiti. I mean kumteua, kwa sababu hawana uchaguzi. Uchaguzi unafanyika Chadema tu, kama ule uliofanyika nchi nzima ikasubiri kumwona Lissu na Heche wanashinda. Kwa hiyo ilikuwa ajenda ya kwanza. Ajenda ya pili, kupitisha taarifa ya utendaji wa CCM iliyowasilishwa na katibu mkuu Nchimbi wakati ule. Ajenda ya pili. Ajenda ya tatu, taarifa ya utendaji wa Zanzibar iliyowasilishwa na mtu anaitwa Hemed Suleiman. Ajenda ya nne, taarifa ya utekelezaji wa ilani ya CCM ya mwaka kuanzia 2020 mpaka 2025 iliyosomwa na mtu anaitwa Kassim Majaliwa Kassim wakati ule akiwa waziri mkuu. Sasa kwenda mle ndani wakabaka katiba yao wenyewe inayosema kutakuwa na mkutano mkuu wa uchaguzi wa kuteua wagombea. Huo mkutano mkuu utatangazwa, watu wataruhusiwa kuchukua fomu, wajaze fomu, warudishe, alafu wachujwe majina, alafu watangazwe, wapigiwe kura. Wakaenda mle ndani wakapanga watu, mtu akasimama, mimi naona tumalize swala la kumteua rais hapa hapa, amepangwa kule. Akasema hiyo ajenda kinyume cha katiba yao, kinyume cha utaratibu. Kwa hiyo wakanyima watu wengine fursa ya kugombea na Samia. Kwa hiyo mtu akasimama, nampendekeza Samia. Sasa utaratibu wa kiuchaguzi duniani kote, huwezi kukalia kiti wakati unachaguliwa wewe. Yaani hata mahakama inasema you cannot be a judge of your own cause. Huwezi kuwa hakimu wa kesi yako mwenyewe, utajipendelea.